Okay, jamani, ninawashukuru sana. Siku yangu ndo inakwenda kuisha kama hivi. Nawashukuru wale wote mlioguswa na familia ya Kalonzi na mmeweza kwanza kuwasaidia ili waweze kuja kupata matibabu. Naomba Mungu aendelee kuwagusa kadri ya ambavyo amepanga ili familia hii iweze kufika na kufanyiwa check up, yani vipimo, tujue tatizo ni nini. Kiukweli mimi leo kila ninachokifanya hakishikiki. Yaani nimepanic, sijui ndo wanasema huku Mwanza, wanasema nimebaha. Okay, wakati tunaenda kumalizia mwaka nina watoto ambao wamepita kwenye mikono yangu. Kuna kina Shaksi, kina Seba, kina Chrissy, kina Happy, kina Salome, kina wako wengi jamani waliopita kwangu. Kwa hiyo ninawashukuru sana kwa jinsi ambavyo mnaniombea watoto wangu, lakini pia ninafurahi kwa sababu mmeweza wengine kujiendeleza, na katika waliojiendeleza kuna ambao wana saloni zao wenyewe, kuna ambao wanajitegemea, kuna ambao wameajiriwa. Kwa hiyo hao nao waona ni baadhi ya watoto wangu, lakini mmojawapo huyo ni Chris. Chris ambaye ndo amenifeed hizi nywele, na yeye yuko na vijana wengi ambao wamesoma kwenye chuo chetu cha Nifo Beauty College, na amekuwa akitumia sana bidhaa zangu kwa sababu yeye anatengeneza nywele ambazo ni natural. Lakini kuna yule aliyenitengeneza hizi kucha anaitwa Fred. Kwa hiyo nawashukuru sana vijana wangu, mimi nawaombea sana. David Kimario, Mlapon, Sasiaga, mimi nawapenda sana, nasema muendelee, fanyeni kazi, hakunaga maisha bila kutumika, usikubali kurudi nyuma. Lakini pia kuna mmoja aliyepita anaitwa Patrick, anaumwa, kwa hiyo tumuombee, na ikiwezekana watoto wangu tukutane wote tuweze kumchangia Patrick aweze kuendelea kupata matibabu. Nawapenda sana, Mungu awabariki. Nawapenda sana watoto wangu wa kituoni, nampenda bibi ambaye analea watoto wangu kule kituoni, nampenda Saidi, nawapenda wote, kakangu Mangi, familia yangu kwa ujumla, familia ya Nyaa, familia ya Lauo. Yaani nawapenda sana watoto wangu Judy, Eliza, Maureen, Irene Nyala, najua tayari yuko chuoni. Yaani mimi nawaambia hivi, ninawapenda sana. Yaani nimetaja wote, yaani wote. Kwa hiyo kama kuna ambaye sijamtaja, unajua ni wengi ambao wako nyuma yangu. Kwa hiyo kama kuna ambaye nimemsahau basi atanisamehe. Lakini zaidi watoto wangu, wafanyakazi wetu ambao wanatusaidia kazi za nyumbani, nawapenda sana, muendelee kuwa na adabu kama mlionayo. Lakini hivi karibuni tunaenda pia kufungua kituo ambacho ni Sober House. Kama una mtoto ambaye anakusumbua wa kike lakini anayevuta aidha bangi, anakunywa pombe sana, ni mtukutu asikii, hataki shule bila sababu, ambaye anavuta madawa ya kulevya, huyo andaa kumleta kwetu, tutakaa naye na atarudi kwako akiwa mtoto mzuri na nusu. Lakini kidogo hebu tumsikilize Chris ambaye aliimba ule wimbo wa Nitetee, ambao baada ya maongezi yake utausikiliza ule wimbo wa Nitetee ambao aliutoa kama zawadi yake kwa Nitetee Foundation.
Naitwa Chris Raisha, kijana wenu, kijana wa Mwanza. Sasa bana, leo na habari njema ambayo ni tunatamani mzifahamu hizi habari. Kwa na namshukuru sana Sister Flora, ni dada yangu, ni mama yangu, ni mwalimu wangu, amenifundisha vitu vingi na tumefanya naye kazi kwa muda mrefu. Sasa na habari njema kutoka kwake. Leo nataka nizungumzie kitu baadhi ya products ambazo anazo. Kuna product moja sana imenivutia sana, hasa kwa upande wangu ambaye ninafanya kazi ya nywele. Kuna product moja ya dada yangu inaitwa Nifo Miracle Oil Fruits. Haya ni mafuta ambayo yanasaidia nywele. Unajua nikianza kuzungumza nywele naweza nikakesha. Kwa haya mafuta yanasaidia nywele, ni 3 in 1 actually. Yanasaidia kujaza nywele, kuondoa ukurutu, kupunguza mba au kuondoa kabisa. Haya mafuta unayahitaji, ni mazuri sana na ni muhimu sana kwa wanawake ambao mnapenda kuzijali nywele zenu. Kuna madogo, haya ndo makubwa yake. Ni mafuta pia mazuri sana. Hii ndo kubwa, hii hapa ndo ndogo yake. Alafu pia kuna shampoo. Kuna shampoo ambayo mimi ambaye ninafanya kazi ya nywele, shampoo huwa ni kitu cha kwanza kwenye utunzaji wa nywele. Kwa lazima uwe na shampoo nzuri. Sasa dada yangu amekuja na Miracle Hair Shampoo and Conditioner. Kwa hiyo ni 2 in 1, ni shampoo alafu ni conditioner, inasaidia nywele. Kwa ninawashauri tu muifuate popote ilipo, muweze kuitumia, itasaidia nywele zenu kwa sababu ni kitu muhimu sana kwenye nywele. Alafu kuna mafuta ya kupaka, hii ni hair oil, ni mafuta ya maji. Unayapaka kwenye nywele, yanasaidia sana. Kuna mchanganyiko wa tangawizi na mlonge na parachichi na iliki. Ni vitu ambavyo ni vitu vya asili vimetumika humu ndani. Ni maajabu utakutana nayo ukianza kutumia hizi bidhaa za dada yangu Sister Flora. Nampenda sana na nashukuru sana. Ni dada mmoja ambaye ni mjasiriamali, amekuwa akisaidia vijana wengi, na mimi hapa ni mmojawapo wa kijana wake au wa vijana wake ambao tupo tunapambana, hatukati tamaa, tunaendelea kupambana hadi mwisho, kwa sababu kama yeye hajakata tamaa na sisi tunaamini na tunamtazama yeye kwa kuwa amesaidia vijana wengi, ametusaidia vijana wengi nje na ndani ya Tanzania. Kwa sasa dada yetu huyu amejitahidi sana. Mimi namuiga, ninamshukuru sana, hasa tunapokaribia kumaliza huu mwaka wa 2020. Kwa mwaka unaokuja tunatarajia makubwa sana, na tutaendelea kupambana, kufanya kazi kwa bidii tuweze kutimiza malengo na ndoto zetu kwa kiasi kikubwa sana. Kwa karibuni sana kwa bidhaa za dada yangu Sister Flora. Ni bidhaa nzuri, ana bidhaa nyingi sana. Kuna chai, kuna sabuni, kuna mafuta ya kupaka kwenye ngozi na vitu vingine vingi. Kwa tunawashauri tu au ninawashauri njoni dukani kwake au mtembelee kwenye ukurasa wake wa Instagram, YouTube, subscribe, share, comment na agiza chochote ambacho unakihitaji, kitakufikia popote ulipo duniani kote. Pamoja na kwamba ninafanya shughuli ya salon, pia mimi ni mwimbaji. Kama umewahi kusikia wimbo wa Nitetee, kuna wimbo fulani unapita shughuli zikiwa zinaendelea. Huo wimbo nimeuimba mimi na natamani muendelee kufahamu upande wangu mwingine wa uimbaji pia. Chorus yake ni kama umeshawahi kusikia kitu kama hichi. Nitetee sauti ya wanyonge, nitetee sauti ya wanyonge, the voice of the less, the voice of the less privileged.
Hata walemavu uwapende, wana mahitaji maishani mwao, wasaidie. Oh, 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 oh. Nitetee sauti ya wanyonge, nitetee sauti ya wanyonge. The voice of the less, the voice of the less, privilege, privilege. Chakula hatuna.
Ninapenda kuwakaribisha katika saloni yetu. Tupo Mwanza, mtaa wa Rufiji, karibu na U-Turn, kwa huduma zozote za nywele, dreadlocks, kupamba maharusi na huduma zote za salon. Karibuni sana. Mwaka 2020 umekuwa na mambo mengi. Kwa tunapoingia mwaka 2021 tarajia makubwa. Tumekuwa na vijana ambao ni wabunifu sana na tunaendelea kujifunza mambo mapya. Kwa karibuni sana saloni kwetu, tuwahudumie ipasavyo. Karibuni sana.
If we come where you are, we cry, we need your hands when we spread our wings. Oh, the voice of the less privileged, we need your help when we call on you. The voice of the less privileged, we need your help when we call on you. The voice of the less privileged, we need your help when we call on you.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.